Habari za uhakika, kijamii, michezo, burudani na mikasa mbalimbali. Tembelea chaneli yetu ya GIDA Online TV uwe wa kwanza kusoma. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Yes, ni update nyingine tena. Karibu sana katika GIDA Online TV, na leo tumekusogezea mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa nchini Tanzania. Huyu si mwingine ni Steven Ebere. Leo amezungumza nasi. Moja kati ya vitu ambavyo amezungumza ni kwamba kumekuwepo na ile tamaduni za baadhi ya makanisa kuweka mipaka ama pale mmoja wa waumini anapokiuka ile miiko ya kihuduma. Sasa ametoa ushauri kwa waimbaji wa nyimbo za Injili kutokuwa na kiburi pale wanapoelekezwa, wasione kama wamepewa adhabu. Kwa hiyo wazingatie adhabu wanazopewa. Mathalan, ametenda kosa fulani, anaweza kaambia baada ya muda fulani utarudi pengine kwenye nafasi ambayo kama ni ya kiongozi, lakini sasa wenyewe wamekuwa wakisusa kanisa, wengine hata kupelekea kuhama. Sasa tutamsikia hapa akieleza na kutoa ushauri huo.
Namshukuru Mungu. Kwanza mimi kama mwimbaji ni karama tu ambayo Mungu alinipa. Na pia baada ya kwanza kwenda kanisani nilianza kujifunza zaidi kuimba, nikawa nafundishwa zaidi kuimba, na pia kuna wakati pia nakumbuka tuliletewa walimu ambao wanatufundisha jinsi ya kuimba. Sitasema kwamba mimi ni mwimbaji ile mkubwa sana, kwa sababu sijikita sana sana katika uimbaji, lakini nikikaa Mungu ananipa nyimbo, ananipa neno la kuambia watu. Kwa hiyo hakuna namna zaidi ya kuweza kuifikisha yale ambayo Mungu ananipa zaidi ya kuipitisha katika uimbaji. Mfano mimi katika maisha ya uimbaji, unajua uimbaji inahitaji nidhamu, na hauimbi kama unaimba kumtukuza Mungu. Saa nyingine changamoto inaweza ikatokea kwenye kundi, changamoto ambayo unaona pengine we uko sahihi, lakini unapigwa na unaadhibiwa. Unavyoadhibiwa, nakumbuka kipindi kimoja kwenye kundi letu ya kwaya ilitokea tu uongozi wa kanisa wakaniadhibu, wakanipa suspension, kukaa pembeni. Niliona kama walinizalilisha sana, lakini ilikuwa kitu kimoja ambacho kilinikuza sana katika uimbaji, kwa sababu ilinipa nafasi ya kukaa pembeni, kujitathmini. Je, najiimbia au naenda tu kujipa mbele ili watu wanione? Lakini baada ya kujitathmini vizuri, baada ya ile muda wa adhabu ilipokwisha, wao wenyewe pia waliona kwamba niliona, lakini pia Mungu alinipaisha, alipaisha huduma yangu kutoka vile ilivyokuwa akaipeleka katika kiwango kingine. Lakini kwanza nilitii. Nilivyoadhibiwa, nilikubali kuadhibiwa, nilikaa pembeni. Ni hivi, huwezi ukasema wewe unampenda Mungu au wewe ni mtumishi wa Mungu na hakuna mtu ambaye anaweza kuambia kaa hapa ukakaa na unamsikiliza Mungu tu. Hapana, lazima kuwe na mtu. Wewe ukitaka kuwa mtumishi ambao tumefanikiwa, lazima kuwe na mtu ambaye anaweza kuambia we kijana kaa hapa na unakaa, we kijana usiende huko na utaenda. Unaelewa? Ndio hivyo, Mungu anatuelekeza kupitia watu. Na saa nyingine kitu ambacho tunaona kama adhabu au kitu kusema ambayo tunaona kama tunaonewa, Mungu anaitumia kututengeneza vizuri. Uimbaji kwangu kwanza ni faraja kwangu, ni sehemu ya maombi yangu mimi ninapowasiliana na Mungu wangu ni kupitia uimbaji. Kwa hiyo mimi vile ninapowasiliana na Mungu kupitia uimbaji, naamini pia kuna watu wengi ambao wanawasiliana na Mungu kupitia uimbaji. Wao maombi yao ni kupitia uimbaji, wao kusifu kwao ni kupitia uimbaji, kuzungumza na Mungu pia ni kupitia uimbaji wao kama wao. Sasa kwa upande wa kazi, mimi sichukulie uimbaji wangu kama kazi yangu, kwa sababu nina kazi ambaye Mungu amenipa. Namshukuru Mungu kwa hilo. Lakini mimi naichukulia uimbaji kama sehemu ya maisha yangu za Muumba wangu. Wadau ambao wananisikiliza, kwa ukweli ni sisi tuangalie Kipi tumeagizwa kufanya hapa duniani? Kwa sababu kazi hiyo unayofanya ambayo inakupa pengine pesa, inaweza ikawa tu unajitosheleza kimahitaji ya maisha, lakini je, ni kipi Mungu amekupa kufanya? Kwa sababu najua kuna vijana wengi ambayo unaona leo hawako sawa kwa sababu hawakulelewa vizuri. Sawa, pengine upande wa wazazi wameshindwa, lakini kanisa pia, kanisa ina watu ambao wanaitwa walimu. Walimu kuanzia Sunday school, tuna sehemu ya kuwashape vijana ili tuwe na jamii mzuri, ili tuwatengeneza watu kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Lazima kila mtu awajibike. Kama wewe ni mwalimu wa Sunday school, jitokeza, wafundisha watoto. Kama wewe ni mwinjilisi, jitokeza, hubiri Injili. Kama wewe ni mwalimu, jitokeza, wafundisha watoto. Sehemu yoyote ambayo unaona Mungu amekuweka, fanya kazi ya Mungu, usihangaika na kazi yako peke yake. Kazi ya Mungu ni kazi ambayo tumeumbwa kufanya hapa ulimwenguni, sio hizi biashara zetu tu ambazo zinatupa senti 2 na 3. Hapana.
Kwa habari za uhakika, kijamii, michezo, burudani na mikasa mbalimbali, tembelea chaneli yetu ya GIDA Online TV. Uwe wa kwanza kusoma. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.